Na usieni tena huku nikihusia nafsi yangu katika ukweli wa kumcha Allah. Allah atujalie tusife isipokuwa sote tufe isipokuwa Waislamu wa kweli. Ama tukimalizia hutuba yetu, hutuba iliyokusudia tukumbushane usiku uliotokea safari Isra wal Miraj. Waislamu tunakumbushana haya kwa sababu lau haya mambo yasiposemwa ikatokea mtu akasema yakawa tofauti, huenda baadhi yetu tukawa hatujaelewa tukatatizika. Ndio maana tunakumbushana kila siku haya mambo. Alhamdulillah, misikiti mingi imejiwekea taratibu hiyo, kila mwezi wa Rajab, hasa usiku wa 27 huwa tunakumbushwa safari hii ilikuwaje, mambo gani yaliyopatikana ndani ya safari hiyo, ama ni vipi vilivyotokea ndani ya safari. Ajabu inakuja ni pale wachache katika sisi ndio ambao tunapata hamu ya kuja kusikiliza. Wengi hatufahamu, lakini ile hamu ya kwenda kusikiliza nini kilichotokea, ama hata siku ikitokea ukisikia tofauti, wewe unafahamu kwamba hii tofauti uko hivi, lakini usawa wake uko huu. Wengi hatuhudhurii. Ndio maana ikitokea mtu kidogo akikutia shubha katika hicho ulichokuwa nacho kichwani, haraka sana unaweza kukuumbisha, kwa sababu hatuhudhurii sehemu kama hizi kwenda kusikiliza. Leo yamekuwa mengi yakisemwa, yamekuwa chungu mzima yakizungumzwa. Mbaya zaidi, narudia, sisi wengi katika sisi hatuna ule upeo zaidi wa kielimu, tunataka msaada mpaka leo, lakini ile sehemu ambayo sisi tunaitaka msaada hatuendi kuchukua huo msaada. Kila mwaka piga simu msikitini kwetu tu, misikiti chungu mzima, lazima hizi habari zielezwe, lazima hizi habari zizungumzwe, lakini sisi hatuhudhurii. Sisi hatuna hamu ya kutaka kusikia ilikuwaje. Ndio kafikia hatua mtu akiamua kidogo tu kukuharibia ulichokuwa nacho kichwani na kuchukua. Basi safari ya kweli mtume aliota, basi safari ya kweli alipelekwa tu kiroho. Waislamu tuna haki ya mambo kuyajua. Lau ukiyajua itoshe peke yako kwamba unajua, kidogo itakuwa msaada kwako, mtu atashindwa kukuumbisha. Mambo yako wazi, lakini pengine mimi na wewe macho yetu hayaoni ndani ya Qur'an. Lazima tusomewe, lazima tufahamishwe, tutafsiriwe kwamba Allah hapa amesema hivi hivi, maana yake ndio inakuja hivi. Sasa nani akutusomea, nani akutuelimisha, kutusaidia ikiwa sehemu zenyewe hasa za kuhudhuria sisi hatufiki? Kama kwa hakika lau tungekaa kweli tuwasikilize wanaotusaidia kutuambia kwamba hii ilikuwa hivi, safari hii ilimtokea mtume hivi na Allah amesema hivi, usingekuwa na tatizo kwamba hapa aliota au alikwenda kweli. Yaani mpaka leo ikiwa na fikra kwamba mtume aliota, wakati mwingine Allah anakwambia wazi kwa macho yake alimuona Jibril, walaqad raahu nazratan ukhra inda sidratil muntaha. Allah anasema wazi alimuona kwa mara ya pili Jibril vile alivyo. Unapataje nguvu ya kusema kwamba mtume aliota? Allah ndani ya Qur'an anakwambia mwenyewe alimuona tena Jibril kwa mara ya pili, tena sidratil muntaha. Bado mtu anawezaje kukuhamisha kwamba mtume aliota akwenda? Mwenyewe mtume anathibitisha wazi, inni raahu Jibril ala sidratil muntaha, mimi nimemuona Jibril katika sidratil muntaha, mimi nimemuona. Waislamu, usiku tusiuone kama kwamba usiku wa kawaida. Usiku hatuwezi kuupima takriban na masiku mengine ya kawaida. Allah mwenyewe ndio anajua siri iliyokuwepo katika usiku huu, ndio maana akaamua kumchukua mtume wake vile alivyomchukua, akaamua kumchukua mtume wake vile mwenyewe alivyoamua kumchukua, akampeleka huko alipopeleka. Yako mengi ya kujifunza, yako mengi ya sisi kupata msaada. Hatuwezi kupata msaada tukiwa nje, lazima tusogee, kuwa na hamu kwamba siku gani inazungumzwa. Fika tenga muda siku moja kaulize. Kwa kumalizia, mimi siku moja moja katika masiku nishawahi kumsikia mtu akiwa anatoa swali kwa maana ya kumchallenge mwenzie. Swali ukilitizama ni kweli, lakini swali lile alikuwa anamchallenge mwenzie, inategemea yule anayeulizwa yuko vipi. Swali liko hivi, bwana anamuuliza, niwe mnatuambia au tunahadisiwa au tunasimuliwa kwamba mtume Katokea Maka mpaka Baitul Maqdis, kutoka Baitul Maqdis imeshushwa ngazi akapelekwa mbinguni mpaka wingu wa saba, as-samaul ula. Kufika kule, lengo la ile safari ni kwamba Allah alikwenda kumpa swala tano. Kisa kirefu, anarudi kwa Nabii Musa wingu wa sita, anarudisha tena mpaka kutoka 50 zikabaki tano, kwamba swala ndio zilifaradhishwa siku ile, ndio mtume karudi nazo siku ile. Lakini ndani ya hicho hicho kisa mtume anasema hivi, mimi nilipokwenda tunafika peponi nikasikia nyayo za Bilali. Bilali anatembea. Aliporudi duniani akamuuliza Sayyidina Jibril, Bilali, Bilali, imekuwaje nimesikia nyayo zako mbinguni? Bilali akamjibu, mimi sina lolote isipokuwa nikichukua udhu na swali rakaa mbili. Jamaa akatengeneza swali hapa. Ikiwa ndo siku ile mtume kaenda kuchukua hizo swala, huyu Bilali udhu gani alikuwa akichukua na swala gani alikuwa akiswali mpaka mtume amkute mbinguni? Waislamu, turudie katika darasa ambazo mashekhe wanatuhadisia. Mimi na wewe hatuna lolote tunalojua, tukae chini tupate msaada kwa waliosoma watusaidie ilikuwaje. Yaani ukiona mpaka mtu anakutengenezea swali hili alafu unashindwa kumjibu vizuri, ndio wazi wewe kama mimi tu bado upeo wako mdogo, hauwezi peke yako kwenda. Kaa chini, tafuta msaada, usisikilize maneno ya watu. Tumekuambia wazi, Allah mwenyewe ndio kaanza kusimulia. Unaona la ajabu ukisikia mtu anasimulia hichi kisa. Ikiwa mtume ndo kakaa chini anawasimulia watu, tena mbaya zaidi mtume kawasimulia hata wengine wasiokuwa Waislamu. Je, Waislamu kwa Waislamu kusimuliana? Waislamu, turudini katika utaratibu alioachia Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, anapotajwa Bwana Mtume, mwanadamu hana budi ya kumswalia, kwani inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم رضى صحابة صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم من ناس العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر بن الصديق، وعلى زيد الأواب آناتق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي الحفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحق عليه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب باب المدينة العلم إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم ارض صحابة بقية رسول الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه، برحمتك أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.